Matthew chapter 23, verse 23.
Mathayo 23 mstari wa 23, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka na mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you tithe
Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Dear brothers and sisters in Christ,
Ndugu na dada wapendwa katika Kristo na watazamaji wa GCN, Baba Mungu amejawa rehema na huruma, pia anapenda wanadamu sana.
God the Father is full of mercy and compassion. You believers here also love this and you
Ninyi waaminio hapa pia mnapenda huyu Mungu na mnajaribu kulipa pendo lake.
But do you clearly know what God wants from you?
Lakini je, unajua wazi kila ambacho Bwana anataka zaidi kutoka kwako?
In this message, let me talk to you about how to be faithful in dutifully showing respect to God the Father.
Kupitia ujumbe huu wa leo, hebu niwaeleze jinsi ya kuwa mwaminifu kwa kujitoa kwako katika kumheshimu Baba Mungu.
To let you know in advance, it is cultivating mercy and faithfulness.
Kwa ufupi, nitaongelelea kuhusu kutimiza haki, rehema na uaminifu.
Easily put, it is cultivating.
Kwa urahisi, ni ile kukuza moyo wa kweli.
Isn't it easy for us that He doesn't want truth more than anything else?
Je, si ni rahisi kwetu kwamba Mungu anataka tu moyo wa kweli kuliko kitu kingine chochote?
You can learn the secret today and please the Lord.
Ujifunze siri leo na umfurahishe Mungu.
Before I explain about the reading, let me tell you a story about a mother 60 years old.
Kabla nieleze kuhusu kifungu cha leo, acha niwasimulie hadithi kuhusu familia fulani. Kulikuwa na mama ambaye alikuwa umri wa miaka 60.
Gathered after not having gathered
Watoto wake walikusanyika pamoja baada ya kutokuwa na mkutano wa familia baada ya muda mrefu.
His 60th birthday party. The mother lost her husband at a young age, but had raised all her children despite having gone through many hardships.
Sherehe hii ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa miaka yake, na mama alifiwa na mume wake akiwa bado mdogo, lakini alikuwa amewalea watoto wake kwa njia ya ajabu licha ya kupitia magumu mengi.
60th birthday, each child gave her a gift what they considered the most precious.
Na watoto wake walimfanyia sherehe hii maalum ya birthday kwa miaka 60. Kila mtoto alimpatia zawadi ambao waliona kuwa ni ya dhamana zaidi.
One gave her a lot of cash, another big gold necklace and ring, a ticket for travel abroad, and some health food.
Mmoja alimpa pesa mingi, mwingine akampa mkufu mkubwa wa dhahabu na pete, mwingine akampa tikiti ya kusafiri nje ya nchi,
For the mother just idly looked at all these gifts.
na mwingine akampatia chakula cha afya. Lakini mama aliangalia tu zile zawadi zilikuwa zimewekwa kwa meza.
Then she picked up a piece of chicken from the chicken stew on the table.
Kisha akaokota kipande cha kuku kutoka kwenye kitoweo cha kuku kwenye meza.
This was the food cooked by the last son
Hii ilikuwa ni chakula ambayo ilipikwa na kitinda mimba wake pamoja na mke wake ambao walikuwa hali yao ya kifedha ilikuwa chini.
and his wife, whose financial condition was the worst of all the children. That gift looked the least wonderful because the mother usually didn't enjoy
Ile zawadi ilionekana ndiyo ya chini kabisa,
eating chicken.
kwa sababu mama yao kwa kawaida hakuwa anafurahia kula kuku.
But the truth of the matter was she loved chicken very much.
Lakini kusema kweli alikuwa anapenda kuku sana.
In order to let her children eat more chicken, she told them saying she would get a rash
Ili kuwaruhusu watoto wake wakule kuku nyingi, alikuwa anawaambia uongo mweupe akisema kwamba angepata upele ikiwa atakula kuku.
if she ate chicken. The son prepared the chicken stew, thinking,
Mwana aliyetayarisha kitoweo cha kuku aliwaza hivi, mama, najua moyo wako.
I know your heart. Please enjoy eating as much as you want dish you
Tafadhali furahia kula kadri unavyotaka kutoka kwa kitoweo unachopenda.
The
Mama yake
mother accepted this son's heart more than
alikubali moyo wa mwana huyu kwa furaha zaidi kuliko zawadi nyingine yoyote.
It wasn't until I accepted the Lord that I realized parents' heart is the same as the
Mimi pia ni hadi wakati nilipomkubali Bwana ndipo nilipogundua moyo wa wazazi wangu
As for my father,
inafanana na moyo wa Bwana.
he didn't like
Nikasema kuhusu baba yangu,
fish.
hakupenda samaki.
When I was young,
Nilipokuwa mdogo
those were the poor days, right?
ilikuwa ni siku za wakati ambao tulikuwa maskini sana.
So we could eat fish only on special holidays or birthdays.
Kwa hiyo tulikuwa tunakula tu samaki wakati wa holiday ama siku za birthday.
Now it's mealtime, all family members are sitting around, fish are placed on the table.
Tuseme ni wakati wa chakula, watu wa familia wote wameketi kwa meza na kuna samaki imewekwa pale.
My father doesn't eat the body part. He doesn't eat the tail.
Cha ajabu ni kwamba baba yangu alikuwa hataki sehemu ya katikati ya samaki.
He only eats the head. He only eats the head.
Pia hakuwa anakula mkia, lakini anakula kichwa ya samaki peke yake.
I've never seen him eat the body part. So the body part is for us chicken.
Sijawahi kumuona kila sehemu nyingine ya mwili wa samaki.
Said, I don't eat this kind of thing. The head is tasty.
Kwa hiyo sehemu ya mwili ya katikati alikuwa anatuachia akituambia sikulangi hiki kitu.
Well, no good.
Kichwa ndio nasikia ni kitamu.
But he only eats the head, saying the head is tasty.
Kweli kichwa samaki inakuwa na mfupa moja tu, lakini anasema iko na ladha nzuri.
Children, including me, didn't know what he meant at the time.
Lakini sisi hatukujua kila alimaanisha wakati ule.
Only after I accepted the Lord and
Ni hadi wakati nimkubali Bwana Ndipo niliweza kuelewa kwa nini alikuwa anasema uongo mweupe.
To let his children
Ilikuwa ni kuacha watoto wake wakule sehemu nzuri ya ile samaki.
He didn't do so.
Kama angefanya vile, nyama ya katikati ya samaki ingekuwa yake kila wakati.
Lie to let his children.
Alisema uongo mweupe ili kuruhusu watoto wake wakule sehemu ile nzuri ya mwili. Alisema mimi sili sehemu ya katikati kwa kuwa siipendi.
I could understand my father.
Kwa sababu sasa nimefanana na moyo wa Bwana, naweza kumwelewa baba yangu, moyo wa Bwana, na hivyo ndivyo nimeishi maisha yangu hadi wa leo.
Buy my favorite soybean
Huwa sinunui chakula ninachokipenda cha aina ya maharagwe fulani. Badala yake ninahifadhi pesa hata kidogo kuwasaidia walio na mahitaji. Sina mawazo ya kusema siwezi kuwasaidia kwa sababu kuna vitu mingi nahitaji kununua. Ndio maana situmii chochote kwa ajili yangu, ninahifadhi tu pesa ili niwasaidie maskini.
Dear brothers and sisters in Christ,
Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, nilitazama GCN TV usiku wote.
GCN all Power praise
Kulikuwa na nyimbo za sifa, kulikuwa na ujumbe kuhusu kiwango cha nne cha imani,
fourth level of the explanations about
na pia maelezo kuhusu kiwango cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne cha nuru ya nguvu za Mungu,
the most high power creation was
na kulikuwa na ujumbe wa nguvu za uumbaji wa Mungu, na pia kulikuwa na program za ushuhuda mbalimbali, na kulikuwa na ushuhuda moja wa familia ambayo walihamia Malaysia.
Watching GCN, I thought
Kwa kutazama GCN nilifikiria washirika wa kanisa letu wangekuwa na furaha kiasi gani ikiwa ningeweza kuwalipia au wanafuatilia GCN. Kwa kweli kuna vijana wengi ambao hawaendi kwenye sinema hata siku za likizo. Wangeweza kutazama programu nzuri kama vile Mfalme wa Wafalme ambayo inaonyeshwa kwa GCN. Nilisikitika sana kuhusu hilo.
As I have cultivated the Lord's
Nilipokuza moyo wa Bwana, niliweza kuelewa jinsi baba yangu alikuwa anahisi.
understand how my father
Baba yangu alikuwa anakula mchele peke yake na anateremsha na maji baridi.
He liked eating rice
Alipenda kula wali wakati wa baridi.
and in cold water.
Alikuwa anakunywa na anateremsha na maji baridi hata kama ni msimu wa baridi.
To eat rice.
Nani hapa duniani anaweza taka kula mchele na ateremshe na maji baridi?
But my
Sisemi hata maji moto, lakini baba yangu alikuwa anateremsha mchele na maji moto, maji baridi. Tulifikiria kwamba baba yetu tabia yake si ya kawaida. Kwa nini anataka maji baridi na si maji moto? Sisi wote tulifikiria kwamba amerukwa na kichwa, lakini sasa ninaweza kumwelewa kabisa.
But now I fully understand. My father told
Kumbe baba yangu alisema uongo mweupe.
In those days there was no such a thing
Siku hizo hakukuwa na kitu kama hotpot cha kufanya ule mchele moto usipoe.
that keeps
Kwa hiyo kupasha mchele moto ilibidi mama yangu awashe moto na achemshe maji na kufanya hivyo kila wakati ili amwandalie baba yangu mchele moto, na ilikuwa ni kazi ngumu.
the water and my father
Kwa hiyo baba yangu alikula wali baridi akateremsha na maji baridi.
He just told a white lie.
Alisema tu uongo mweupe ili asiwasumbue watu wa familia yake.
In the morning, my mother cooks rice.
Asubuhi mama yangu alikuwa anapika wali, na hivyo wakati huo mchele ule ulikuwa moto. Wakati muda ulivyozidi kupita, wakati wa lunch na wakati wa supper,
To warm the rice, my mother
ili achemshe ama apashe moto ile wali, mama yangu alipaswa kufanya kazi mingi hapa na pale. Kwa hivyo babangu alikula wali na akateremsha na maji baridi.
Cold water. No matter how I thought,
Haijalishi jinsi nilivyomwazia, mchele baridi si tamu hata kidogo, na haswa wakati wa msimu wa baridi si rahisi kuula.
no good. He should have been served.
Ilifaa mchele upashwe moto na pia kunywa angalau na maji moto.
It was not until I have cultivated
Sikujua hadi wakati nilikuza moyo wa Bwana, ndipo sasa ninaweza kumwelewa baba yangu. Kumbe baba yangu alifanya hivyo kwa sababu hakutaka tufanye kazi ngumu na pia ili tusave pesa. Sasa namuelewa.
How much my mother would have
Mama yangu angejitoa kiasi gani kwa ajili ya watoto wake?
that can never be
Siwezi hata nikaeleza kwa maneno.
Thinking about it.
Nikiwaza hali hiyo, natiririkwa na machozi mengi.
My father's love was so great.
Upendo wa baba yangu ulikuwa mwingi na ule wa mama yangu pia ulikuwa mwingi zaidi.
My mother's love was
Walijitoa tu kwa ajili ya watoto wao.
My mother Never bought a new shoe, even though
Mama yangu hakuwahi kununua viatu mpya hata kama viatu vyake viliraruka na kuzeeka kabisa. Hakuwahi kujinunulia nguo. Alihifadhi tu pesa na alizitumia kwa watoto wake tu.
15 kilometers to the market.
Alikuwa anatembea kilomita 15 ili aende soko, na hivyo kuenda na kurudi ni kilomita 30.
30 kilometers.
Alikuwa anatembea tu kwa mguu, na akirudi alikuwa anakuja akiwa amebeba vitu vizito kichwani.
She just walked there to sell, carrying heavy items. Even the closest market was 8 kilometers.
Hata soko la karibu kabisa ilikuwa kilomita 8, hivyo kuenda na kurudi ni kilomita 16, na alikuwa anatembea na mguu na kurudi na mguu.
There was a bus to the market.
Kulikuwa na gari ya kuenda sokoni, lakini hakupanda ile gari juu asave fare ya kutumia.
And she came back.
Alitembea na mguu kuenda na kurudi.
She sacrificed herself.
Alijitoa kwa ajili ya watoto wake kiasi hicho.
When parents get gray, how much their children realize
Wazazi wanapokuwa na mvi ama kuzeeka, ni kwa kiasi gani watoto wanatambua moyo wa wazazi wao na kufanya majukumu yao kama watoto?
As for me, I tried to do
Kwa upande wangu, nilijaribu kufanya majukumu yangu kama mtoto, lakini ninapoangalia nyuma sasa, nadhani haikutosha.
wasn't enough. I remember my wife
Nakumbuka mke wangu aliofanyia wema wema wakati huo.
but compared to parents' love,
Lakini ikilinganishwa na upendo wa wazazi, upendo wa watoto kuelekea wazazi wao hauwezi tosha, si kitu.
those who go to your hometown,
Wale wanaokuwa na nafasi ya kwenda nyumbani, tafadhali muwafanyie wazazi wenyu vizuri.
then you won't regret when time.
Kisha hautajuta wakati muda utapita ama wakati hawatakuwa.
That's why I always teach those around me to do
Ndio maana huwa nawafundisha wale walio karibu nami kutimiza majukumu yao kama watoto.
each time you get your salary, be sure to spend money to your
Huwa nawaambia kila wakati unapopata mshahara wako, hakikisha unatuma pesa za matumizi kwa wazazi wako.
to Deacon Young-suk and so be sure to spend
Kuna deacons hapa wawili, huwa nawaambia hakikisha unatuma pesa za matumizi kwa wazazi wako kila wakati ninapowapea pesa za matumizi.
I've been teaching
Hivi ndivyo nimekuwa nikiwafundisha hadi leo.
your brothers and sisters in Christ.
Ndugu na dada wapendwa katika Kristo,
It's just a story from the world, but we can get a very
nimewaeleza hadithi tu kutoka kwa mambo ya dunia, lakini tunaweza kupata somo muhimu la kiroho kutokana na mambo ambayo nimewaeleza.
rather than just the outward action of making our offering.
Badala ya lile tendo la nje la kutoa matoleo yetu, Baba yetu Mungu pia anataka tuweke moyo wetu kwa ile matoleo. Na maanisha
God rejoices in our willingness.
Mungu anafurahi ile kutaka kwako kwa hiari kuelewa moyo wake na kumtumikia.
In Mark 12, verse 30,
Marko 12 mstari wa 30 inasema tunaweza kuona moyo wa Mungu ambao ameandika pale.
Jesus said, "And you shall love the Lord your God."
Yesu alisema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Jesus said, this command,
Yesu alisema kwamba hiyo amri ndiyo kuu katika amri zote.
I surely teach this to people around to
Hakika huwa ninawafundisha hivi watu walio karibu nami walioingia rohoni, nikiwaambia mpende Mungu kuliko mtu mwingine yeyote ama kitu kingine chochote, na kufanya hivyo inafaa ufanye hivi na vile.
God more than parents may feel sorry for them,
Wazazi wao wanaweza kusikitikia hilo, lakini nawafundisha kufanya hivi na vile ili kumpenda Mungu kuliko mtu mwingine yeyote ama kitu kingine chochote duniani.
such and such, It doesn't mean they should not love their parents.
Haimaanishi kwamba hawapaswi kuwapenda wazazi wao. Ikiwa kweli wangefuata maneno yangu, wangeweza kuvunja haki yao ya kibinafsi na mifumo yao, na ikiwa wangeacha kila kitu ili kumpenda Mungu zaidi, mioyo yao ingekuwa wafikie kutambua, kuwakumbatia watu wengi zaidi na kuwaonyesha upendo.
Your God, this commandment is the greatest.
Hivyo ile kumpenda Mungu wako, amri hii ndiyo iliyo kuu kuliko amri zote.
To keep all the commandments, do not keep this
Lakini watu wengine wanaonekana kushika amri zote, lakini hawashiki amri hii kuu kuliko zote.
A rich young man
Kijana tajiri
portrayed in Mark chapter 10.
ambaye ameandikwa kwa Marko sura ya 10 ni mfano wa hali kama hiyo.
This young man,
Kijana huyu alimwendea Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
"Good teacher, I do?" Jesus answered that to keep all.
Yesu alijibu kwamba alipaswa kushika amri zote.
And the young man said, "I have kept all."
Kisha yule kijana akasema, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu ujana wangu.
We can see how
Tunaweza kuona jinsi alivyoshika sheria kwa ukali sana, kwa maana aliweza kusema hivyo kwa ujasiri mbele ya Yesu.
Jesus also felt
Yesu pia alihisi upendo kwake na akasema, nenda ukauze vyote ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha uje unifuate.
and sell all your and give, and you will have follow me.
So did the young man say amen and follow Jesus?
Kwa hiyo, je, kijana huyo alisema kwamba amina na akamfuata Yesu?
Mark 10 verse 22 says, but at these words he was sad, and he went away grieving, for he owned much property.
Marko 10:22 nasema, lakini kwa maneno yao alihuzunika, akaenda zake akiwa na huzuni, kwa maana alikuwa na mali nyingi.
The young man thought he loved God because he kept But when Jesus ordered complete devotion, he was sad and went away.
Kijana huyo alifikiri anampenda Mungu kwa sababu alishika amri zote. Lakini Yesu alipoamuru ajitoe kamili kwake, alihuzunika na akaenda zake akiwa na huzuni.
It is very different
Ukalinganisha na Petro na wanafunzi wengine, wao walikuwa tofauti.
from Apostle Peter and other disciples. Immediately obeyed Jesus' word and followed.
Mara moja tu walitii neno la Yesu na kumfuata.
In the Bible, men of God just didn't make any excuses.
Katika Biblia, watu wa Mungu hawakutoa visingizio vyovyote wakati Mungu alipowaita.
Just said amen.
Walisema tu amina na wakatii.
Think about Abraham.
Hebu tumwazie Abrahamu.
When God called him to leave his
Mungu alipomwambia aondoke katika nchi yake, aache watu wake na nyumba na baba yake, ingawa hakumwambia aende wapi, alisema tu amina na akaondoka.
even though he wasn't told just said amen. It is the same with Peter and Paul.
Ni vile na Petro na Paulo na wanafunzi wa Yesu.
When the Lord called them, they just obeyed right away, abandoning their parents, everything, just everything.
Wakati Bwana alipowaita, walitii papo hapo mara moja. Waliziacha nyavu zao, wazazi wao na kila kitu. Kila kitu.
It was the same with Elisha.
Ni vile vile na Elisha.
Man of God just obeyed when God called.
Watu wa Mungu hutii kila kitu wakati Mungu anawaita.
I'm also calling servants of God.
Pia ninawaita watumishi wa Mungu siku hizi.
For some people, they were hesitating when they were called because it was not directly.
Watu wengine walikuwa wakisitasita walipoitwa kwa sababu sikuwaita moja kwa moja mimi mwenyewe.
They say, if senior pastor calls me, I'm willing to obey immediately, but this is not the case.
Wao wanasema kama mchungaji mkuu akaniita niko tayari kutii mara moja, lakini kama si yeye hivyo siwezi.
So can I decide after I think about it?
Kwa hivyo wacha nifikirie alafu nitaamua baadaye.
Well, then they were told,
Kisha waliambiwa vile mmesema ni sawa.
those who love God and love self totally obey God's call.
Wale watu wanaompenda Mungu na kupenda nafsi na kutii kabisa wito wa Mungu, au ni watu wa Mungu.
These are men of God. I cannot blame them because
Siwezi kuwalaumu kwa sababu sikuwaita moja kwa moja, lakini hata hivyo ikiwa na sita sita hawakubaliki, kwa hivyo hawakuteuliwa.
if they hesitate they are not so they and there were some people who said they would obey after
Na kuna baadhi ya watu walisema watatii baada ya kulipa madeni yao.
when God calls them, say amen.
Mungu anapotuita ni lazima tuseme amina na tutii.
Then God will make
Kisha Mungu atatengeneza njia kwa ajili yetu na shida zetu.
and our couldn't obey.
Lakini wengine hawakuweza kutii.
Well, there were not many, just a few though.
Hakukuwa na wengi waliokosa kutii, lakini ilikuwa ni wachache baadhi yao.
If God calls you, then all you have to do is say amen and go.
Ikiwa Mungu anakuita, basi unachotakiwa kufanya ni kusema amina na uende.
Worrying about your everyday life
Wasiwasi juu ya maisha yako ya kila siku hautakupeleka popote.
The disciples forsook their boats and nets, which was their means to make a living.
Wanafunzi waliacha mashua na nyavu zao ambazo zilikuwa njia ya kupata riziki.
They even left their families to follow Jesus.
Hata waliacha familia zao na kumfuata Yesu. Kwa hiyo kijana huyu alikuwa na tatizo gani?
He lived God, but in his heart, he loved more than
Aliishi maisha ya kumcha Mungu kwa nje, lakini moyoni mwake alijipenda zaidi kuliko kumpenda Mungu.
he eventually missed
Hatimaye alikosa utukufu wa kuwa mwanafunzi wa Yesu.
the glory of Now,
Na sasa je,
how is it with you?
wewe uko aje?
Those who always attend prayers, meetings, and meditate on the word of I think that they are living by the word of God.
Wale ambao huhudhuria ibada, mikutano ya maombi na mikutano mingine na kutafakari neno la Mungu, wanaweza kufikiria kwamba wanaishi kwa neno la Mungu.
If they know the word of God
Ikiwa wanalijua neno la Mungu vizuri sana na wako katika nafasi ya kuwafundisha washirika, kuna uwezekano mkubwa wa kufikiria hivyo.
and are in they are more likely to But
Lakini
some of these people do not have the
baadhi ya watu hawa hawana upendo wa Bwana ndani kabisa ya mioyo yao.
What about you?
Na wewe je, unampenda Bwana kutoka moyoni mwako?
Love the Lord from your heart? Choir,
Kwaya,
do you love the Lord?
mnampenda Bwana?
Well, then let me ask you a question.
Hebu niwaulize nyinyi wote swali.
If you truly love God from
Ikiwa mnampenda Mungu kweli kutoka mioyoni mwenyu,
God said, do not cease praying.
Mungu alisema msiache kuomba.
The Bible clearly says, cease not to pray.
Biblia inasema waziwazi kuacha kuomba ni dhambi.
Then do you pray without ceasing?
Je, mnaomba bila kukoma?
You cease to pray on holidays,
Si huwa mnaacha kuomba siku za holiday? Ama si hivyo?
whether others see you or not.
Hata kama watu wanakuona ama hawakuoni, lazima uombe na kutembea kwa neno la Mungu kutoka moyoni mwako.
Practice this.
Huu ndio ukweli.
That's why
Ndiyo maana
I'm searching for such
huwa natafuta watu kama hao.
since a long time ago.
Tangia kitambo nimekuwa nikitafuta watu kama hao wanaompenda Mungu kweli,
Searching for with eyes.
wenye imani isiyopoa kama moto unaowaka.
If I find such people, I like to give them
Ikiwa ningepata watu kama hao, ningewapa moyo wangu na pia ningependa kuwapa kila kitu nilicho nacho.
Easy to find.
Lakini si rahisi kupata watu kama hao.
Thankfully,
Lakini kwa bahati nzuri, watu kama hao hujitokeza mara kwa mara.
God is also
Mungu pia anatafuta watu wanaompenda Mungu kikweli kutoka moyoni mwao, watu ambao hawatoi visingizio vyovyote, wanaompenda Mungu kikweli kutoka ndani kabisa mioyo yao.
do not make to pass
Kwangu mimi niliweza kufaulu mtihani wa Mungu alipokuwa akiwatafuta watu kama hao.
He will guide me.
Na Mungu ataniongoza hadi kwenye nguvu kuu zaidi za uumbaji, baraka kubwa zaidi kuwahi kutokea duniani. Tupigie Bwana makofi.
Listening to this message,
Ukisikiliza ujumbe huu, natumai utapima moyo wako ukitegemea sauti ya Roho Mtakatifu inayotoka ndani kabisa ya moyo wako na si kwa matendo yako ya nje tu.
I hope
Natumai unaweza kutambua kama kweli unashika neno la Mungu kwa upendo wa kweli kumwelekea Mungu.
doing so,
Kwa kufanya hivyo, ninaomba katika jina la Bwana kwamba utazishika amri za Mungu kwa upendo wako kwa Mungu kuanzia sasa hivi na kuendelea.
Dear brothers and sisters in Christ,
Ndugu wapendwa, dada katika Kristo, wakati wa Yesu viongozi wa kidini na Wayahudi walishika sheria kwa ukali sana,
religious leaders but they were
lakini walikemewa na kuonywa na Yesu.
Matthew 23
Mathayo 23:23 inasema, Yesu alionya vikali sana akisema, ole wenyu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani haki na rehema na imani.
for you
Haya imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
The scribes and Pharisees
Waandishi wa sheria na Mafarisayo walishika si sheria tu peke yake, bali pia mapokeo ya wazee kwa ukali sana.
studied the law
Walisoma sheria na kuwafundisha watu ile sheria pia.
to the people too. They kept the laws
Walishika sheria kwa ukali sana hivi kwamba kuhusu fungu la kumi wangelihesabu hata majani ama mashina ya mboga kidogo kidogo.
God commanded us
Mungu aliwaamuru kutoa zaka ya mavuno kuu peke yake, hiyo ikiwa ni nafaka, kuna matunda na kuna divai na kuna mafuta.
that the grain, mint, dill, and
Mnanaa, bizari na jira katika kifungu cha leo hazikuwa kati ya mavuno makuu ambao Bwana aliagiza tutoe fungu la kumi. Pia walijigamba kwamba walikuwa wakizishika amri za Mungu vizuri sana.
they studied the law
Walisoma sheria ili kuitunza kwa akili, lakini waliacha haki, rehema na uaminifu ambavyo vilikuwa ni mambo ya msingi ya kiroho katika sheria.
Jesus
Yesu alionyesha waziwazi tamaa, upotovu na uasi sheria wao uliofichwa katika unafiki wao na kuwakemea juu ya hiyo.
He compared
Aliwalinganisha na uzao wa nyoka ama makaburi yaliyopakwa chokaa.
whitewashed you brood of vipers.
Aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, wengi wenyu mnafanya dhambi zaidi kuliko hizo zao ikilinganishwa na dhambi zenyu.
Of you commit You know what? Their sin is
Unajua dhambi yao hata si kitu. Ni dhambi ngapi ambazo zinaelekeza kwa mauti na ni mambo mangapi ya kimwili umeyafanya?
you brood of vipers.
Nikiwaambia enyi wazao wa nyoka, mtasikia aje? Mtashangaa aje mchungaji wetu mkuu anaweza kusema na makali namna hii? Nimekasirika na yeye sana.
He's going too far.
Amezidi.
He's preaching only good.
Anasema anafundisha wema tu, lakini anaweza kusema maneno makali hivyo.
Responses
Watu wataanza kuongea hili na ile kuhusu mchungaji, lakini watu walio na imani hawataongea hivyo.
There must
Watafikiri lazima kuwe na sababu fulani ya askofu kuniambia hivyo, lakini watu wengi wanaweza shangaa na wataanza kuniongelelea vibaya na kunihukumu. Lakini Bwana wetu aliwalinganisha na kizazi cha nyoka na makaburi yaliyopakwa chokaa.
and whitewash. He also rebuked them.
Pia aliwakemea akisema, Wao huja kwenyu wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
He called for
Alitoa wito wa toba.
He even used that.
Kwa nini Yesu alitumia aina hiyo ya usemi uliokithiri akisema enyi wazao wa nyoka? Walikuwa wakaidi hata hawangesikiliza maneno ya upole, ilibidi wakatwe moyoni mwao ili watubu.
But many of them
Lakini wengi wao hawakutubu, hatimaye walishiriki katika kumuua Yesu.
didn't repent, but
Hawakutubu bali walisimama kinyume na Yesu, na hivyo wakaenda kwenye njia ya uharibifu.
they prayed to God, they kept the law.
Waliomba kwa Mungu na kushika sheria kabisa, lakini hawakuwahi okolewa.
They knew the law very
Walijua sheria vizuri sana, lakini hawakuelewa moyo wa Mungu aliyewapa ile sheria.
What are the justice, mercy, and
Sasa ni nini haki, rehema na uaminifu ambazo Yesu alisema zilikuwa muhimu zaidi kuliko matendo ya kushika sheria?
Here, justice is to follow the thing.
Hapa haki ni kufuata jambo lililo sawa, ni ule moyo wa kufuata jambo lililo sawa. Hapa duniani kuna viwango vya kutofautisha kati ya tendo njema na tendo mbaya, kama vile kulingana na maadili au viwango vya kijamii.
Always choose
Baadhi ya watu huchagua upande ambao ni sahihi kulingana na viwango hivyo vya jamii.
harm.
Hawadhuru majirani zao na hawafanyi chochote cha aibu hata kidogo. Bila shaka
Children of God will choose the
watoto wa Mungu watachagua njia ifaayo kulingana na sheria ya Mungu na viwango vya haki. Lakini hata hivyo si wote wanachagua njia inayofaa. Ni kwa sababu wakati mwingine viwango vya dunia havipatani na vile vya Mungu. Mafarisayo na waandishi walikuwa waadilifu sana kwa nje kulingana na viwango vya sheria.
In their deeds,
Katika matendo yao walishika amri za Mungu kwa ukali sana, lakini ndani yao walikuwa wanafikiria jinsi wangeweza kutambuliwa na kuheshimiwa na watu.
they were
Walikuwa wanafiki kwa sababu walijaribu tu kuonekana kwenye haki mbele ya wanadamu.
their hearts
Yaani mioyo yao ilijawa na udhalimu.
about this.
Kuhusu hili Yesu alisema yafuatayo katika Mathayo 23:5 hadi 7.
But they do all their deeds to be
Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa na masokoni na kuitwa na watu Rabii.
small leather
Hirizi hapa inarejelea visanduku viwili vidogo vya ngozi vilivyovaliwa na wanaume wa Kiyahudi kwenye na viko na maandishi ya Biblia yameandikwa pale. Mafarisayo walitengeneza hirizi kubwa zaidi na wakabebana nazo ili kuonyesha utawa wao. Kwa urahisi walibeba Biblia kubwa kuliko watu wengine. Pia walipokuwa wamefunga waligeuza nyuso zao kuwajulisha watu wengine. Kwa nje walionekana kutafakari neno la Mungu, kuomba na kufunga. Lakini mioyoni mwao hawakuwa na haki ambayo ni utayari wa kufuata jambo la haki.
There was no righteousness with new believers.
Hakukuwa na haki mioyoni mwao. Na je, ni aje kwenyu nyinyi waumini?
The law before God.
Matendo yenu ni kushika sheria mbele za Mungu, ama sivyo? Hata hivyo, na kusiuangalie kama unashika neno hili uonekane mwenye haki machoni pa watu bila wewe mwenyewe kujua.
In the church,
Kwa mfano, ukiwa hapa kanisani unakuwa mpole, uko mnyenyekevu kuelekea kwa waumini wengine, lakini ukifika nyumbani unakuwa na hasira.
take the lead and doing volunteer.
Unaongoza hapa kanisani kufanya kazi ya kujitolea, lakini nyumbani kwako hauisafishi.
You listen to messages,
Unasikiliza ujumbe wa wema, ujumbe wa upendo, matendo ya Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu na hata kuandika kwa vitabu, lakini hautii kwa matendo katika maisha yako. Huwa unavunja amani na kutafuta faida zako mwenyewe.
breaking peace.
Kuvunja amani kanisani hairuhusiwi kamwe.
I've been emphasizing
Nimekuwa nikisisitiza ili jambo tangia kufunguliwa kwa hili kanisa.
stage of the church.
Mwanzo mwanzo tulipofungua kanisa, kuna mwanamke mmoja alikuwa rafiki ya mke wangu. Alivunja amani katika uwanja wa kanisa. Muda mfupi baadaye akawa mawindo ya shetani.
I witnessed God didn't
Nilishuhudia Mungu hakumsamehe kwa kuvunja amani. Ilifanyika tu kwa uwanja wa kanisa, hata haikuwa ndani ya kanisa.
breaking peace.
Kuvunja amani kanisani ni kama kumtemea Mungu mate usoni.
So how that be forgiven?
Kwa hiyo Hilo laweza kusamewa aje? Unapaswa kulipa gharama yake.
Or punishment.
Unapatwa na majaribio au adhabu au chochote kinaweza kukutokea.
If you don't know this fact,
Ikiwa haujui haya mambo, utakuwa unasema mimi sikufanya kosa lolote, lakini kwa nini majaribio haya yananijia?
you would be like, I did nothing wrong. Why are these trials coming upon me? Why I'm telling you about
Ndiyo maana nawaambia leo haya maneno mjue na mwelewe.
break peace
Hampaswi kamwe kuvunja amani ama kubishana ama kugombana na wengine katika kanisa la Mungu.
with others. If you did so, you were just the same as three others.
Ikiwa ulifanya hivyo, basi nyinyi wawili mnafanana, wewe na ule mlizozana naye. Ikiwa mtu mmoja angeshikilia hasira zake mbaya na baki tu na tabasamu, mambo kama haya hayangetokea.
It takes two to tango.
Kukosana huwa kunatokea kati ya watu wawili.
If
Hivyo ndivyo inakuanga.
or their wife
Ikiwa mume wa mchungaji au mke wa mchungaji atawahi kuvunja amani, itashangaa.
their wife,
Umekuwa muda mrefu ukiwa mtumishi wa Mungu ama mke wako amekuwa na wewe muda mrefu, kwa hiyo hapaswi kama kuvunja amani.
but you like being recognized by others.
Lakini unapenda kutambuliwa na watu wengine wakisema huyu mtu ako na imani kubwa.
True justice.
Hiyo si haki ya kweli.
Those who practice righteousness
Wale wanaotenda haki mbele za Mungu watakuwa na matendo mema bila kujali hali au mahali walioko.
or circumstance, whether others see you or not,
Iwe wengine wanakuona au hawakuoni, iwe uko katika nafasi ya uongozi au la, au ikiwa ni ya manufaa yako au madhara kwako, wewe fuata tu kila ambacho ni sawa kulingana na neno.
or whether it is you just conscious of
Ni kwa sababu unamwazia Mungu kila wakati na sio wanadamu.
you are conscious of God Keep following God's command.
Si kwa sababu unamwazia Mungu, bali kwa sababu unapenda kushika amri zake
Brothers and sisters, we sometimes get a lesson three tests
kutoka kwa moyo wako. Ndugu na dada, wakati mwingine huwa tunajifunza mambo mengi kutoka na majaribio tunayoyapitia kama vile 1998 na 1999.
who left only appearance.
Wakati huo waliomwacha Mungu ni wale waliopamba sura zao na kutaka kutambuliwa na watu.
And how is it now stand on terrible things
Na sasa inakuwa aje sasa washiriki wengi wamefikia kusema ambao na kuingia rohoni?
as God's, I mean, suppose you have to pay $10,000
Tuseme unapaswa kulipwa milioni 1.
$10,000 if you choose evil.
Ukichagua wema utalipa milioni 1.
Man of spirit, God's man, chooses goodness in any situation.
Ukichagua uovu utapewa milioni 1. Mtu wa roho, yaani mtu wa Mungu, atachagua wema katika kila hali na hata kama atapata hasara kubwa.
For a man of flesh,
Lakini kwa mtu wa mwili si rahisi. Atachagua uovu na apewe milioni 1.
man of flesh, man of goodness, really love
Watu wema wanapenda sana kufuata wema. Kwa hiyo wanachagua wema na wanaishi kulingana na neno la Mungu kwa furaha kumfuata Mungu.
I hope you will cultivate
Natumainia utakuza haki moyoni mwako na kuishi maisha ya haki kweli.
Mercy refers to
Jambo linalofuata ni rehema. Rehema inarejelea upendo na ukarimu.
in a way that is
Unaweza kushika sheria kwa njia inayompendeza Mungu pale tu unapokuwa na upendo na ukarimu moyoni mwako.
first.
Kufanya hivyo, kwanza ni lazima uwe na upendo kumwelekea Mungu.
When you give tithes and other offerings, you can only
Unapotoa mafungu ya 10 na matoleo mengine, unaweza kutoa tu kama wajibu ikiwa haumpende Mungu. Utahisi kama ile kutoa fungu la 10 ni mzigo kwako.
become in a
Ama inaweza kufanyika kuwa unafiki kwako. Ni kama vile Mafarisayo walidhani walikuwa wanatoa zaka vizuri na walikuwa na ujasiri.
will be given only when
Fungu la kweli linatolewa pale tu unapoitoa
your heart giving you income.
kwa upendo wa kweli kutoka kwa moyoni mwako, kumshukuru Mungu kwa kukupa mapato.
That
Hivi ndivyo unavyoweza kushika sheria vizuri. Yesu alihuzunika kwamba Mafarisayo na waandishi wa sheria hawakuwa na upendo huo.
To keep the law completely,
Ili kushika sheria kikamilifu, lazima pia uwe na upendo kwa majirani na kwa Mungu.
in John chapter 8,
Katika Yohana sura ya 8, waandishi na Mafarisayo walimleta mwanamke mmoja mbele ya Yesu wakimshtaki.
John 8 verses
Yohana 8 mstari wa 4 hadi wa 5, wakasema, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
this woman caught in
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
course because Jesus
Bila shaka, kwa sababu Yesu alifundisha kushika amri za Mungu na kuishi kulingana na neno la Mungu, hivyo ingemlazimu kuwaambia wampige mawe ipasavyo.
so they are a laying trap.
Lakini walikuwa wanamjaribu.
It was the right thing to
Lilikuwa ni jambo la haki kumpiga mawe kulingana na sheria ya Agano la Kale.
It is the same in the Old and New Testament.
Hata hivyo, Agano la Kale pia na Agano Jipya ni hivyo hivyo. Ni dhambi isiyokuwa ya msamaha na inayoelekeza mtu kwa mauti.
In their hearts, there was
Lakini ndani ya mioyo yao kulikuwa na ujanja wa kutaka kumjaribu Yesu na kupokea hukumu ambao watatumia kumhukumu ule mwanamke.
They didn't have
Hawakuwa na dalili yoyote ya huruma au rehema ya Mungu kuelekea wenye dhambi.
So, if the law with
Kwa hivyo, ikiwa unashika sheria kwa moyo wa aina hii, je, Mungu atafurahishwa nawe?
Now, what did the Lord do?
Kisha Bwana aliwafanyia nini?
The woman just met the Lord,
Huyu mwanamke ilikuwa mara yake ya kwanza na kukutana na Bwana.
caught in adultery and
Alikamatwa kwa uzinzi na kuletwa kwa Bwana.
said,
Ikiwa Yesu tu alisema mpige mawe ama msimpige mawe, ingekuwa ni kuvunja sheria ya Mungu.
or not to stone it was violating.
Lakini kesi ya huyu mwanamke ilikuwa maalum. Hakujua hata kuwa alikuwa akitenda dhambi ya mauti.
She just met the Lord.
Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukutana na Bwana. Kwa hiyo angeweza kusamehewa
If she repents,
ikiwa atatubu na kuiacha ile dhambi yake.
so forgiving her, what does the Lord say to her?
Ile kumsamehe, Bwana alimwambia nini?
Never commit adultery.
Usifanye uzinzi tena.
He emphasized,
Akasisitiza sana.
stop sinning,
Akamwambia usizini kamwe.
and you will not be saved.
You will not be saved.
He emphasized, do not,
Akasisitiza, ukafanya hautaokolewa.
you didn't meet me before,
Kwa kuwa hukupata nami hapo awali, haukuwa umejua ukweli, lakini sasa juu umejua ukweli na umekutana Mwokozi, basi acha kuzini.
Didn't meet the truth.
Just the forgiving
Unaona, kusamea tu bila masharti si sawa.
all right? Just the forgiving.
Ukisamea mtu bila kumpea masharti si vizuri.
The way the Bible
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
The Bible clearly
Biblia inasema waziwazi kuhusu hali ya kumsulubisha Bwana tena na tena na kuhusu kuenenda katika dhambi kwa makusudi.
If a person
if it
Ikiwa mtu alifanya dhambi ya mauti kabla ya kumkubali Bwana, au ikiwa ni mtu mgeni kanisani ambaye hajui kweli na anafanya dhambi inayomwelekeza mauti, Biblia haisemi kwamba hatasamehewa.
repent and turn
Ikiwa atatubu na kuacha dhambi, atasamehewa.
However,
Lakini kwa wale ambao kwa kujua wanatenda dhambi inayoelekeza kwenye mauti, wanamsulubisha tu Bwana tena na tena na hawezi kupewa roho ya toba, hivyo hawezi kuokolewa na wataenda jehanamu.
for those who
they will go to hell.
this
This
is the word of
Hili ni neno la Mungu na ni kweli kabisa.
There's no
Hakuna kitu kama kusema litapuuzwa.
such a thing like
the law without
Ukishika sheria bila huruma na rehema ya Mungu, Mungu hapendezwi nawe.
when the believers with
Waumini wenye imani dhaifu wanapotenda dhambi katika mission group zenyu ama ushirika wenyu, je, unakuwa na mtazamo wa aina gani kuwaelekea?
that you would complain,
Siamini kwamba utaanza kulalamika ukisema, kwa nini huyu sasa anafanya hii dhambi na anatupatia wakati mgumu kwa kikundi chetu ama kwa ushirika wetu, ili ahamie ushirika mwingine.
you wanted them to
Ninaamini ulitaka kwamba watubu na kuacha njia zao za dhambi na tuende New Jerusalem pamoja.
wants to save
Bwana Mungu anataka kuokoa hata nafsi moja.
If you have any trace of this
Ikiwa una alama yoyote ya upendo wa Mungu, ungehurumia nafsi yao pia.
Mercy.
James 2 verse 13 prior
Yakobo 2:13 nasema rehema hushinda hukumu.
according to the law
Kulingana na sheria, wenye dhambi lazima wauawe, lakini Mungu wetu alitusamehe dhambi zetu kwa kumtoa dhabihu mwana wake wa pekee Yesu.
but our God
Jesus.
He showed
Alituonyesha upendo ambao unazidi haki.
we completely cultivate
Ikiwa tunakuza rehema kabisa mioyoni mwetu, tutashika sheria ya Mungu na tuonyesha wema
We will only show
kwa majirani wetu.
because we
Ni kwa sababu tunawapenda majirani wetu. Ikiwa unaanza kufikiria mimi ni mfanyikazi mzuri kiasi na mwenye imani nzuri anaishi kwa neno la Mungu, basi naomba
the word of God. Yourself,
once again.
do you
ujifikirie tena kupitia kwa ujumbe huu. Je, unawapenda majirani zako?
In Luke chapter 10,
In Luke, we find
Luka sura ya 10 tunapata mfano ambao Yesu alitoa kuhusu majirani wa kweli.
robbed,
Mtu mmoja aliibiwa na akatupwa barabarani akiwa karibu kufa.
on the road, and Levite saw
Makuhani na Walawi wengine walimuona, lakini walimwepuka tu bila kujali kumsaidia. Lakini Msamaria mmoja alimhurumia na kumtunza kwa pesa na wakati wake mwenyewe. Yesu aliuliza, ni yupi kati ya watu hawa aliyekuwa jirani wa kweli wa mtu aliyeibiwa? Makuhani na Walawi walijua amri vizuri sana, lakini Wasamaria walionekana kuwa wenye dhambi
The Jews didn't even
na Wayahudi hawakuwazungumzia hata.
their blood was
Ni kwa kuwa damu ya Wasamaria ilikuwa imechanganyika na watu wa kimataifa. Lakini machoni pa Mungu, ni nani ambaye Mungu angefikiri alishika sheria na alikuwa jirani wa kweli wa mtu aliyeibiwa? Bila shaka ni yule Msamaria.
I hope that all of you will
Natumai nyote mtajaza upendo mioyoni mwenyu kama Msamaria huyu mwema. Ninaomba katika jina la Bwana kwamba unaposhika amri, upendo wako ukabidhiwe kwa Mungu na kwa jirani zako.
Lastly, faithfulness to our faith towards God.
Jambo la mwisho, uaminifu inamaanisha imani yetu kumwelekea Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
It is impossible in keeping the commandments
Katika kuzishika amri za Mungu, kwanza tunapaswa kuamini kwamba Mungu yupo.
God is alive.
Those who go to believe,
Wakristo wengi wanaenda kanisani na huwa wanasema kwamba Mungu anaishi, huwa wanakiri hivyo.
whether their
Lakini wakati wanakutana majaribio au shida, tunaweza kuona kama imani yao ilikuwa ya kweli au la.
is checked, that God rewards us
Pia tunapaswa kuamini kwamba Mungu anatupa thawabu tunaposhika amri zake. Mafarisayo na waandishi walifikiri kwamba wanamwamini Mungu, lakini hawakuamini ile ya kweli. Wakolosai 3:22 nasema, ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenyu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyoofu wa moyo mkimcha Bwana.
in all the Pharisees the commandments, they only externally
Mafarisayo na waandishi walishika amri, lakini walikuwa na huduma ya nje tu ili watambuliwe na wengine.
by others. They didn't acknowledge God.
Yaani hawakumkiri Mungu aliyekuwa akichunguza vilindi vya mioyo yao.
If they really
Ikiwa kweli walimkiri Mungu aliye hai, wangeamini pia kutakuwa na hukumu.
also have those who commit sin, ask yourself, truly believe in God?
Wale watendao dhambi kila mara, hebu jiulize, unamwamini Mungu?
The Bible clearly says such sins will lead you to
Biblia inasema dhambi kama hizo zitakuelekeza kwa mauti na utakosa kuokolewa. Imeandikwa mara mingi kwa Biblia, lakini bado kuna watu wanatenda dhambi kama hizo. Hebu jiulize kama kweli unamwamini Baba Mungu na kwamba Mungu yu hai.
truly believe that
Ikiwa ungeamini la Mungu na ikiwa ungeamini Biblia, basi utaogopa hukumu na jehanamu na huwezi kutenda dhambi.
cannot commit You confess with
Huwa unatamka kwa kinywa chako kutumia maarifa yako kwamba unamwamini Mungu.
but just as written in
Lakini kama ilivyoandikwa kwa waraka wa kwanza wa Yohana, ungeamini haungetenda dhambi.
they would also have feared who destroyed evil
Pia wangemcha Mwenyezi Mungu ambaye angewaangamiza watu waovu na kulipa udhalimu kwa adhabu.
unrighteousness with they would
Kama kweli wanamwamini Mungu kutoka kwa moyo wao, wangemwamini Mwenyezi Mungu ambaye hulipa matendo mema na wangefanya haki wakiwa na matumaini.
Brothers and sisters, you are conducting a new Jerusalem campaign.
Ndugu na dada, ili kuishi kwa kweli ya neno la Mungu, tunasema kwamba tunafanya kampeni ya kwenda Yerusalemu mpya. Ni muhimu kushiriki katika kampeni hiyo ya kwenda Yerusalemu, lakini kuna jambo muhimu zaidi ambalo ni moyo wako ambao uko nao. Unapaswa kuwa na tumaini kwamba unaweza pia kuingia New Jerusalem.
God allows heavenly places
Mungu huwaongoza watu mahali pa mbinguni pazuri zaidi wale ambao wanajaribu kunyakua kwa nguvu.
by force. Try to cut off the
Nikisema hivyo, unajaribu kuachana na mambo ya kidunia na kujifunza neno la Mungu na kuomba ukimtazama huyu Mungu wetu.
to this God. You can cast away sin faithfully
Hivyo utatoa dhambi zote na utakuwa mwaminifu.
You know your place is being constructed.
Unajua kwamba sehemu yako ya mbinguni inazidi kujengwa na kwamba kuna thawabu nyingi huko mbinguni utapewa.
There are more rewards. The rewards on this
Thawabu za hapa duniani ni za muda tu, sio za milele.
It doesn't last forever.
It doesn't last forever, but
The rewards in
Lakini thawabu ya mbinguni utakayopewa ni ya milele na milele, haiozi
it cannot
it cannot.
na haiwezi kuibiwa.
It will become glorious
Lakini
It will become
to Father God alone.
inampa Mungu utukufu milele, na utukufu leo unamshukia yeyote atakaye kutembelea, na utamtukuza Mungu. Na hivyo natumainia kwamba utashika amri zote za Mungu kwa imani na kwa furaha.
Or cast away.
Vile Mungu anatuambia tusifanye hivi, usifanye, tushike, ushike, ama tuondoe mambo fulani fulani mioyoni mwetu.
Explain justice.
Ndugu na dada wapendwa katika Kristo, nimewaeleza kuhusu haki, rehema na uaminifu, na hizo ni za muhimu. Lakini je, inamaanisha matendo mengine si ya muhimu?
Said in the reading,
Kama Yesu alivyosema katika andiko la leo, tunapaswa kufanya mambo haya.
Mercy and faithfulness.
Tunafaa kushika haki, rehema na uaminifu, na pia tusisahau mengine.
neglect the others.
Hiyo inamaanisha tusipuuze matendo kama vile kutoa mafungu.
Justice, mercy, and
Ikiwa tutakuza haki, rehema na uaminifu katika mioyo yetu, kwa kawaida tutakuwa na matendo ya kuambatana nayo na kushika amri.
worship and pray.
Tutaabudu na kuomba kwa mioyo yetu yote.
Proper tithes and
Tutatoa mafungu ya 10 kamili na sadaka zinazofaa kumfanyia Mungu kazi kwa uaminifu.
on with your heart.
Unaweza kuendelea kuweka kwa matendo la Mungu kwa moyo wako ingawa bado haujakamilisha haki, rehema na uaminifu.
God will your heart.
Mungu anauona moyo wako na kukuongoza ili ukuze upesi haki, rehema na uaminifu ndani yako.
In other words, your faith
Yaani imani yako itaongezeka haraka. Kinyume na hiyo, haupaswi kufikiri kwamba unaishi kwa neno la Mungu sababu tu uko na matendo ya nje.
by the word. If that's the case,
Ikiwa hiyo ndio hali yako, imani yako inaweza hata kukoma kukua.
from Isaiah chapter 1,
Isaya 1:11 hadi 14 tunaweza kuona jinsi Mungu anavyotaka kwa bidii tukuze haki, rehema na uaminifu mioyoni mwetu.
in our hearts.
Faithfulness in our hearts.
So I want you to feel God's
Hivyo nataka uhisi kwa moyo wako, uelewe moyo wa Mungu kutoka kwa kifungu hiki.
From the scripture.
multiply sacrifices to me.
Anasema, huu wingi wa sadaka zenyu mnazonitolea una faida gani? Anasema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami siifurahi damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala mbuzi waume.
Offerings of ram
Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno ili mikononi mwenyu kuzikanyaga nyua zangu?
no longer.
New
Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita makutano, na siwezi
your new moon fast.
I hate
maovu hayo na makutano ya ibada.
your appointed
Sikukuu za mwezi mpya na karamu zenyu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua.
In other words, even so many offerings and
Kwa maneno mengine, inamaanisha kwamba hata ukatoa sadaka nyingi na kufanya matambiko matakatifu, Mungu afurahi hata kidogo ikiwa bado unazidi kutenda maovu.
God says things have become a burden.
Mungu anasema mambo haya yamekuwa mzigo kwake na amechoka kuyabeba. Kwa hivyo unapaswa kukumbuka kwamba kila kitu unachompa Mungu kitampendeza tu unapokuza haki, rehema na uaminifu.
You should remember
mercy and faithfulness.
dear brothers and sisters.
Ndugu na dada wapendwa katika Kristo,
What do we have to do to
What do we
sasa inabidi tufanye nini kukuza haki, rehema na uaminifu?
We have to circumcise
Tunapaswa tutahiri mioyo yetu.
Jeremiah 4 verse 4.
Yeremia 4 mstari wa 4 nasema, jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Inhabitants of Jerusalem.
Here, remove the foreskin.
Hapa kuondoa govi za moyo ina maana kwamba inatubidi tuoshe mioyo yetu ambayo imetiwa madoa ya dhambi na uovu.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale, tohara ilifanywa kwa kimwili tu. Tohara ni ile kuondoa govi la ume wa mwanaume.
Testament is a shadow.
Kwa Agano la Kale tunajua kwamba ni kivuli cha Agano Jipya, na katika Agano Jipya tunafanya tohara ya kweli ambayo ni tohara ya moyo.
Shadow for the
Remove the foreskin.
Hivyo kuondoa uovu katika moyoni mwako ndio ile kutahiri moyo wako kwa kweli kwa neno la Mungu.
You have to Colossians chapter 2 verse
Wakolosai 2:11 anasema, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
by the circumcision of Christ.
It was not easy
Haikuwa rahisi kutahiri moyo wakati wa Agano la Kale, lakini wakati wa Agano Jipya tunaweza kufanya hivyo kwa sababu tuna msaada wa Roho Mtakatifu.
In the Old Testament,
In the scripture
Katika mstari huo, kuuvua mwili wa nyama ni kutupa mwili mchafu kutoka kwa mioyo yetu.
that I explained, from our heart.
Tunaweza kukuza haki, rehema na uaminifu tunapoondoa kimsingi dhambi chafu na uovu ambao ni mwili unaoharibika
Justice, mercy, and faithfulness when we fundamentally remove sins which is
By circumcising.
kwa kutahiri mioyo yetu.
circumcising our heart.
But today, among the believers
Lakini leo hata miongoni mwa waumini wa Mungu kuna watu wengine ambao hawatahiri mioyo yao kwa sababu hawajui ukweli vizuri.
There are many correctly.
Some people even believe
Baadhi yao
People even believe that their heart is completely
huamini kwamba mioyo yao imetahiriwa kabisa mara tu wakimkubali Kristo.
Can it be said
Lakini inawezaje kusema kuwa moyo umetahiriwa ilihali una harufu mbaya inayotoka huko?
How can it be said that the heart is circumcised
Now, not many our
Siku hizi si washirika wengi wa kanisa letu wanakuja kwangu kupokea maombi kwa sababu wote wameponywa baada ya kuishi kwa neno la Mungu.
Now, not many our So usually who
come to me to receive
Wale ambao wanakuja niwaombee, wengi wao siwafahamu vizuri.
are those I don't know them well.
Kwa maneno mengine,
So I, do you keep the Lord's Day
So
huwa nawauliza,
holy?
the Lord's Day holy?
je, mmetunza Sabato?
Give proper
Mmetimiza fungu la 10 kamili? Huwa wanasema sikufanya hivyo.
She just comes to early morning.
Come to church. She just comes
Mwingine anakuja tu ibada ya asubuhi peke yake na jioni anaenda nyumbani ya kui.
You are sick when you live by the
If you are sick,
Na
word of God, it is
when you live by the word of God,
ikiwa kweli unaishi kwa neno la Mungu, utalindwa na hiyo itakuwa ni muujiza kwako.
since you
Kwa kuwa umetupilia mbali dhambi zote, wengi wenyu huwa hamgonjeki.
word of God, most of
Wengi wenyu hamgonjeki.
you you are then you are
Kama uko mgonjwa, labda umetoka kanisa ingine ama unaombewa kwa ajili ya watu wa familia yako.
your family members who don't believe. I know someone that I am aware of.
Kuna mtu fulani ambaye namjua
So I told him,
Why don't you get rid of
alikuja kwangu kupokea maombi na nikamuuliza, kwa nini huwezi ondoa hasira nyingi moyoni mwako?
why
Mbona uondoe makasiriko?
So sorry.
Alikuwa naibu sana au kuniangalia kwa macho.
She couldn't make eye contact with me. So
It's nonsense.
Ni upumbavu kama harufu mbaya itazidi kutoka kwa moyo wako.
nonsense if you have to give
Inafaa utoe manukato ya Yesu Kristo pekee. Kama uko na maovu ndani yako, utatoa harufu mbaya kama hiyo.
give out. We have
Inatupasa kuendelea kutahiri mioyo yetu hadi mambo machafu yatakapoondolewa kabisa.
until the
Yaani hadi wakati mzizi wa dhambi utang'olewa kabisa kutoka moyoni mwetu.
we must stop the midway.
Pia hatupaswi kuacha kutahiri moyo tukifika
Some people have
Some people have a stop in their
katikati. Kuna watu wengine wanakwama katika imani yao.
believers for a long time many duties, at a certain moment they stop circumcising.
Wanakuwa waumini kwa muda mrefu na wanatimiza majukumu mengi, lakini kwa wakati fulani wanaacha kutahiri mioyo yao.
we circumcise
Tusipotahiri mioyo yetu, hatuwezi kujifunza neno ama kuomba ama kufanya kazi kwa uaminifu wa moyo.
Circumcise our heart. Work faithfully with all our heart.
We can just do
Na hivyo tunaweza tu kuzifanya kwa wajibu au kwa mazoea.
As a duty, we cannot God clearly.
Hatuwezi kuwasiliana na Mungu kwa uwazi.
We cannot receive
Hatuwezi kupokea majibu ya maombi yetu, na katika kutekeleza majukumu yetu hatuna nguvu au mamlaka yote ya kiroho.
in our duties
or authority either.
In other words, we
Inamaanisha hatuwezi kushika amri kwa haki na rehema na uaminifu.
Cannot keep justice, mercy.
why is it
Kwa nini basi wanaacha kutahiri mioyo yao?
Why is it circumcising your heart?
Sababu kuu ni kwamba wanaangalia dunia na wanataka kuingiana na dunia tena.
Reason they look take it in
the worldly things
the
Unajua mambo ya kidunia huwa
again agitate
again
yanapendeza macho yako kupitia kwa tamaa ya macho.
then
Inafanyika hivyo, alafu unaacha kutahiri moyo wako. Bila shaka
Some people stop with the faith.
some people
baadhi ya watu imani yao inakwama wakifika kiwango fulani cha imani, ingawa hawajarudi nyuma ama hawajachukua mambo ya kidunia.
when the reason
Kuna sababu.
It's because they haven't
Hao watu ni kwa kuwa hawajakuwa watoto wa kiroho wa Mungu.
they haven't
Wanapaswa kuwa wanyenyekevu na wapole mbele za Mungu, lakini kwa sababu wana uzoefu fulani katika imani, wanakuja mbele za Mungu wakiwa na mitazamo ya wao washakuwa watu wazima.
have some At the bottom of that attitude,
Huo mtazamo unatokana na kiburi.
At the bottom of that attitude is Acts chapter 7 verse 51 says,
Matendo ya Mitume 7:51 inasema, enyi shingo ngumu, msiotahiriwa
stiff-necked, in heart, and
ears are always
mioyo wala masikio, siku zote mnapinga Roho Mtakatifu kama baba zenyu walivyofanya, na nyinyi ni hivyo hivyo.
resisting, your father.
because their fathers
Ni kwa sababu baba zao walisimama kinyume na Mungu na kuabudu sanamu.
Father stood idols.
and you
Na hata nanyi mnafanya vile vile.
they go against the Holy Spirit because of error.
They go against the Holy Spirit because
Wanaenda kinyume cha Roho Mtakatifu kwa kuwa wana kiburi, hawamtii Mungu.
For example, consider the case
Kwa mfano, hebu fikiria
the case of the sons of Israel.
at the
kisa cha wana wa Israeli wakitoka Misri.
The sons of Israel,
Wana wa Israeli walikuwa wameona ishara nyingi na maajabu ya Mungu kupitia kiongozi wao Musa.
Nevertheless, they stood against
Hata hivyo, walimpinga Musa
disobeying
and kept
na kuendelea kutomtii, ingawa Mungu alikuwa pamoja naye.
was with him.
This resulted in an
Vile walifanya hivyo ilisababisha hasira ya Mungu.
Na hawakuweza kuingia katika nchi ya ahadi ya Kanaan. Ikiwa umeacha kutahiri moyo wako kwa wakati fulani, natumai utaanza kuutahiri kiupya.
Over again. Some people are found.
Watu wengine wako hivyo. Kuna wengine pia nilipatana nao,
He seemed
walidhani
okay
kwamba wako sawa, lakini wakarudilia kuchukua mambo ya kidunia.
after that he started. So I told
Hivyo nikawaambia wasirudie mambo ya dunia tena, na wasisikie na wasitazame, lakini bado walifanya hivyo.
Please,
Hao watu niliwaambia, tafadhali msiruhusu adui ibilisi na shetani awakaribie.
those people who tempt
Hao watu ni wale wa kubadilika. Ndugu na dada zangu, Mungu ni mwingi wa huruma, anatupa nafasi nyingi sana. Kitabu cha Ezekiel 11:19 hadi 20 nasema, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda. Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
be their God.
Historia ya Israeli katika Agano la Kale inaweza kufupishwa kwa maneno mawili.
They are
Moja ni hukumu na ingine ni wokovu.
The sons of Israel.
Wana wa Israeli walimwacha Mungu na kufanya dhambi tena tena.
Sons of Israel God judged them.
Mungu aliwahukumu kulingana na haki.
Justice. God put them in the hands of Gentiles.
Mungu aliwaweka kwa mikono, aliwaachilia kwa mikono ya mataifa wengine na kuwapa magonjwa au majanga ya asili yaliyowatendekea. Hata hivyo, ikiwa wana Israeli wangetubu na kumulilia Mungu, aliwaokoa tena na tena.
He saved them. God judged according to
Mungu alihukumu kulingana na haki, lakini ikiwa walitubu, aliwasamehe na kuokoa kwa rehema na upendo wake.
Mercy and love. God is love itself.
Mungu ni upendo wenyewe na yeye ni baba yetu. Tuseme ameni kwa sauti.
On December 25th
Mwaka uliopita wakati wa Disemba, Mungu alituambia ametupea nafasi mingi za kubadilika.
Even right now,
Hata sasa anazidi kutupatia neema ili kwamba wanaotenda dhambi waweze kuacha dhambi na kuondoa kabisa govi la mioyo yao.
Through many signs and
Vile mumeona ishara nyingi na miujiza, Baba Mungu anafanya kazi na mchungaji wetu, hata ametujalia Aurora Lights ili tusaidie tutahiri mioyo yetu na tujue mbingu ni ya kweli, tuondoe mawazo ya kimwili.
He is awakening those
Anawaamsha wale ambao wamekuwa katika usingizi wa kiroho kwa muda mrefu. Anayeyusha mioyo yao yenye majivuno na iliyo migumu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na nuru ya asili.
Last Friday service.
Wakati tulikuwa ibada ya mkesha, kulikuwa na ushuhuda mmoja. Nilionekania mtu fulani kwa ndoto, alafu nikamvalisha nguo nyeupe kichwani mwake na akabadilika kabisa.
Completely changed.
Natumaini kwamba pia wewe utatahiri moyo wako ili kukuza haki, rehema na uaminifu kabisa anapokupea nafasi nyingine.
Let me conclude this message.
Acha nimalizie ujumbe wa leo. Ndugu zangu na dada zangu, unapoondoa ngozi chafu kutoka kwa moyo wako, nyama mpya itachukua nafasi yake.
As you remove
Nyama ile mpya si ngumu na ni laini na ni nyeti. Kwa hivyo moyo wako ambao una nyama mpya utahisi kwa urahisi zaidi upendo wa Mungu na neema yake. Kwa hivyo ukiutahiri moyo wako unaweza kuishi kwa furaha tele kila siku.
Overflowing joy every day. If you repent,
Hata kama ulitubu na ukajazwa na furaha, uwe mwangalifu.
joy Instantly.
Mara moja tu unaweza kujaribiwa na shetani wakati wowote.
Once you lose
Mara tu unapomfungulia moyo wako, hauwezi ukaudhibiti tena baadaye. Kwa hivyo unapaswa kuwa mwangalifu, ukuwe mwangalifu na uwe macho mpaka wakati utafikia kusema mbani.
Be on alert.
Unapaswa kuwa mwangalifu.
You will march on toward
Mara tu utakaposimama kwamba unapaswa kusonga mbele kuelekea rohoni, na unaweza kuwa salama na uwe mjasiri baada ya kuingia rohoni. Hautafanya uovu wowote na hautafanya dhambi, kwa kuwa hauna wasiwasi na tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima, na kuwa umeviondoa.
You will not commit
Hauna uhusiano wote na mambo ya kidunia, bali umejawa na tumaini la kuingia Yerusalemu mpya. Umejawa na furaha na amani na shukrani.
And thanksgiving. Until you
Kabla uingie rohoni, unapaswa kuwa mwangalifu, usianguke chini.
Alert. For fear you stumble.
Unapaswa kuomba bila kukoma
And sing praises to Father God.
Umsifu Mungu kila wakati, utafakari neno la Mungu, uepukane kujiingiza kwa mambo ya dunia.
Do not
Kwa hiyo ukiutahiri moyo wako unaweza kuishi kwa furaha tele kila siku. Pia kwa sababu umetupilia mbali vitu vichafu kutoka moyoni mwako, manukato ya Kristo itaenea pahali ulipo.
Even if,
Unajua, ukiosha nguo ambayo ni chafu unahisi vizuri, kwa kuwa hutaki kuvaa nguo chafu.
after you washing
Unataka kuziosha haraka wakati zimechafuka na uvae tena. Na ikiwa ni nguo utaiosha ama ununue mpya.
If it is a matter of clothes, then
Kama hujaosha utapenda ununue mpya uvae, lakini ikiwa ni moyo wako hauwezi kufanya hivyo.
but if it is the case with your heart, it is something different.
Moyo wako hauwezi ukanunua moyo mwingine ujiwekee.
Heart and replace
Basi unafanya kufanya nini wakati moyo wako ni mchafu? Unapaswa kuosha kwa neno na maombi na utairi moyo wako. Inafaa uoshe kila mara. Unasafisha, unaingia roho na roho kamili. Na hata ukiwa duniani moyo wako utakuwa mweupe vile unavyovaa nguo safi na nyeupe, utasikia vizuri. Hautakuwa na dawa moyoni mwako, na hivyo utatoa manukato mengi kumwelekea Bwana wetu Yesu Kristo.
blemish in the fragrance of our Lord Jesus Christ.
When I talk to you like that,
Ninapowaongelesha hivi
when I come close to you,
When I
ama wakati nawakaribia,
see,
when I
nikitazama matendo yenu, inafaa utoe manukato ya Yesu Kristo, na nitapenda kukaa na wewe.
you will give out the fragrance.
Wakorintho wa pili 2:15 inasema, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Kama ilivyosemwa, manukato ya Kristo itatoka kwa kawaida kutoka kwa uso wako, maneno na matendo yako. Zaidi ya hayo, chochote unachompa Mungu, harufu nzuri kutoka ndani ya moyo wako itamwelekea Mungu.
up to God.
Matendo yako ya nje ya kutenda neno yanaweza kuonekana yale yale, lakini harufu nzuri inayotoka kwa moyo wako inazidi kukolea.
According to this love and blessing of God,
Kulingana na kiwango hicho, upendo na baraka za Mungu zitapeanwa kwako, kila mtu kitofauti. Na hivyo inafaa utahiri moyo wako kwa haraka sana, ndio ukuze haki, rehema na uaminifu.
I hope that you will
Natumaini kwamba utafanyika mtoto wa kweli ambaye anaweza kusifiwa kwamba wewe ni mzuri na unafaa kwa lolote unalofanya ili umpatie Bwana Mungu furaha kuu.
I pray in the name of
Naomba katika jina la Bwana wetu kwamba utafanikiwa ukitoka na ukirudi nyumbani,
And from your home.
na ninakuhimiza pia usiwahi inamia sanamu katika hali yoyote.
Please
Pia tafadhali hubiri Injili, na kila wakati
every moment
And advance.
chukua nafasi kuhubiri Injili.
Let's think over the message.
Hebu tufikirie ujumbe, tuombe pamoja.
Hallelujah, Father God. Thank you for your grace and love. Let the message we heard today become faith and life in us. Father God, thank you. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
할렐루야,
Hallelujah, Almighty Father God of love.
이 시간
Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
주옵소서.
Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer around the world.
역사하여 주시기를 원합니다. 믿어지는 주시고 부정적인
Give them faith and drive away negative thoughts and doubts and drive away all tests and trials.
물리쳐 주옵시고 물리쳐 주옵소서. 머리부터
From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light.
근본의 빛으로 역사하여 주옵소서. 예수
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses and infirmities go away. May the light come. Drive away all endemic diseases such as malaria.
물리쳐 주옵소서. 감기,
All contagious diseases such as cold, flu, and fever go away.
질병도 다 물러가라.
Protect them from all kinds of germs and viruses.
틈타지 않게 지켜 주옵소서. 각종
Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones.
주옵소서. 화상
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away, and let there be no scar left.
열도 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse. Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception. In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air and evil forces of darkness, go away, and their servants also go away. Father God, give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified. As their soul prosper, let all things go well with them, let their family be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems. With the firewall of the Holy Spirit, with the heavenly hosts and angels, and with your blessing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard. Please keep their hearts and minds from the worldly things, and let them love Father God all the more fervently.
축복하여 주옵소서.
Whether your children eat or drink or whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God.
앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다. 나는
Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this. Father God, thank you. Be glorified alone.
우리
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
기도하옵나이다.
Amen.